بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحباب رسول الله، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, hakuna sehemu yenye furaha kubwa na mafanikio makubwa katika ulimwengu ambayo mwanadamu anaweza kuwa yupo ila sehemu kama hii ambayo sisi tupo. Idha marartum bi riyadhil janna farta'u, mnapopita kwenye mabustani ya peponi basi chumeni matunda yake. Wama riyadhul janna majalisu dhikri, ni ipi hiyo bustani za peponi? Ni kama vikao hivi ambapo ndani yake hatuna tulifanyalo ila tunakumbushana namna gani tuweze kuyaelekea na kuyatekeleza maagizo ya Mola wetu mtukufu Azza wa Jalla kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na namna gani tuweze kujiepusha na ambayo ametukataza. Vipi tutafanikiwa na maisha haya kuyapata maisha yajayo ambayo ni milele? Vipi tutaridhiwa na Allah tabaraka wa taala? Hayote ndio tunayapata kupitia vikao kama hivi vya kheri. Wanadamu wengi tumezongwa sana na ulimwengu, tumeshughulishwa zaidi. Sababu kubwa ni ipi? Tumeachana na miongozo kama hii, ambapo baba yetu wa mwanzo kuja duniani Adam alayhi salatu wasalam alipoambiwa sasa ondoka hapa ulipo, teremka na duniani, basi akapewa maelekezo. Maelekezo hayo ni sisi tutakapoyafuata kama yeye, basi tutafanikiwa sana. Tukishindwa kuyafuata maelekezo hayo, hatuwezi kufanikiwa. Nenda huko, lakini utateremshiwa mwongozo maalum, kwa sababu Ibilisi aliyekushawishi hapa ataendelea kuwa na wewe huko duniani, hatakuacha. Lakini iwapo utafuata maelekezo haya, basi faman tabia hudaya, atakayefuata uongofu wangu huu, kwa maana ya Qur'ani. Katika aya nyingine, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Katika aya nyingine, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea katika itikadi na hatopata tabu katika maisha yake. Mwongozo ni huu, lakini sisi tumewacha mwongozo huu. Kwa hiyo tumekuwa tukisumbuka sana na dunia, lakini hakuna mafanikio. Mwisho wa siku tunaondoka duniani hali kwa tujaridhiwa na Allah, tumekasirikiwa kwa kufa kinyume na ambavyo Allah anataka tusife. Kwa hivyo Muislamu wewe ambaye umependa kudumu katika vikao kama hivi, muombe sana Allah tabaraka wa taala akudumishe na kupe thabati katika kheri kama hizi, na asikuondoe duniani isipokuwa amekudumisha na unaondoka katika mazingira kama haya.
Lakini swala la kuwa karibu na Allah kupitia Qur'ani yake ni swala ambalo ndio ibada yetu ya kila siku. Imeitwa Qur'ani kwa sababu inashughulikiwa kila siku, inasomwa, tafakur, si kusoma, kuzingatia kile ambacho umekisoma. Na haya tunayafanya sasa ni miongoni mwa mambo ambayo yanapeleka sisi kuzingatia, kwa sababu tunafanya tafakur ya kuelewa kile ambacho tumeelekezwa na Mola wetu mtukufu. Sura ilikuwa mbele yetu ni sura Yasin, na leo tunaingia aya nambari ya 55. Kwa kweli ni vikao viwili tu mbele ya sura hii tukashaimaliza biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah anasema katika aya hii, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna ashabal jannati alyawma fi shughlin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun alam ahadi ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun. Ndugu zangu watukufu waumini, aya nyuma tulimalizia maudhui ambayo inazungumzia juu ya mazingira siku ya Kiyama na hali itakavyojitokeza, na Allah akamaliza kwa kusema kwamba falyawma la tudhlam nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Siku ya leo, Kiyama hiyo, nafsi yoyote haitoweza kudhulumiwa kwa chochote, bali nyinyi leo mtalipwa kwa mujibu wa kile ambacho nyinyi wenyewe mmekiandaa. Aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa namna ulivyotekeleza mwenyewe hapa duniani. Hakuna kukuonea, hakuna kudhulumu. Kama ulilima ngano utavuna ngano, kama ulilima bangi utalima bangi, hakuna zaidi ya hayo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katika aya hizi anatueleza kwa kuonesha yale ambayo ameyatayarisha na kuyaandaa kwa wale wote ambao watakaojitahidi hapa duniani kuishi kwa matakwa yake, kuishi kwa maelekezo yake, kupitia maelekezo ya mtume wake aliyemleta duniani hapa wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hawa watu watakapokuja kwangu, haya ndio malipo yao, hivi ndivyo watakavyokuwa, na hakuna doubt. Ondoa shaka, haya ndiyo malipo yao, hivi ndivyo watakavyokuwa. Aliposema inna ashabal janna, hakika, bila shaka ina yote, hakika watu wa peponi, alyauma, leo, hakika watu wa peponi, alyauma, leo, fi shughulin fakihun. Shughul, liangalie lilivyo, alghain madhmum, na kuna wakati mwingine inakuwa shughul ghain maskun. Mara nyingi inapokuwa maskun, yawezekana hizi pirika unazokwenda ndani yake kheri shari, lakini unahangaika hamna chochote kile, tabu tupo, lakini hamna uliwalo. Pirika hizi za kidunia mtu anahangaika wewe, lakini mwisho hamna kitu. Lakini shughuli hii inayozungumzwa hapa, hakika watu wa peponi leo, siku hiyo ya malipo, fi shughulin fakihun, watakuwa katika ile mahangaiko yenye neema na kheri. Kinachowashughulisha ni ile raha wasioitarajia.
Neema anazoziona. Kwa hiyo wamekuwa katika mahangaiko ya zile neema na ile furaha imekuwa kubwa kwa kustajabu kwamba hatukuwa tukitarajia haya ndio tunayaona. Mazingira yale yamefanya wao wakuwa katika mahangaiko na pilika za furaha ya siku hiyo. Mtu akikwambia tu katika lugha nyepesi, hakika watu wa peponi leo wapo katika harakati, katika pirika, katika mahangaiko, huku wakifurahi. Atakwambia hivyo tu. Lakini ukienda ndipo ukazingatia maneno ambayo yametumika hapo, basi angalia neno fakihun. Fakihuna neno la Kiarabu hilo, min fakiha, tafakkaha, sio kwa kafu nzito, kafu nyepesi. Kafu nzito ni kutambua, lakini tafakkaha ni wewe kuwa na raha, si raha ya dhahiri, raha ya batini. Una raha kubwa ndani ya nafsi yako, huna tafrani ya aina yote. Yaani mara nyingi sana yawezekana wewe hapo ulipo una neema nyingi, umefurahi, una vitu navyo, kila raha zipo, wala kwa kuwa hazighibu, lakini ndani ya nafsi yako una mashaka makubwa, una tafrani nyingi, huna furaha. Hii sio. Lakini furaha iko ndani ya nafsi yako mwenyewe, hauna tafrani yeyote ile, hauna chuki na mtu, hauna bifu na mtu, wewe uko vizuri kabisa. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutaondoshea chuki katika vifua vyao, hawana kabisa. Una furaha jamani. Mtu yote ambaye anaishi hali ya kuwa hana chuki na mtu, hana kiburi, hajioni, yani yuko vizuri, basi huwa anakuwa na furaha kuliko hata kama hana kitu. Kwa hiyo neno fakihun min fakiha, mtu ambaye nafsi yake iko vizuri kabisa, anajisikia raha isiyokuwa na kifani, fakiha. Na ndio maana hata tunda limeitwa fakiha, kwa sababu anayekula lile tunda hujisikia raha ya moyoni kwa raha ile tunda, ladha tunda la ndizi, tunda kama chungwa na mfano wake, unavyokula unajisikiaje? Ile raha na burudani unayoona katika nafsi yako ndio ikaitwa fakiha. Kwa ndio wanaambiwa watu wa peponi tena kwa lugha ya msisitizo, inna, hakika isiyokuwa na shaka kabisa, ondoa shaka Muislamu. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu peponi leo wapo katika ile pirika, mahangaiko ya furaha, hali ya kuwa wao wakiwa katika furaha kubwa, wana furaha kubwa katika shughuli, wakiwa na furaha, furaha ya ndani. Inna ashabal janna, inna ashaba, ashaba ismu inna wa mudhafu, fakihuna ni khabari ya inna, wakiwa katika furaha. Anasema katika tafsiri, inna ashaba aljannati fi yaumi alqiyama, ndo leo kusudia, akawa watu peponi siku ya kiyama, mashghuluna ani tafkiri fi ghairihim, wao watakuwa wakishughulishwa ani tafkiri fi ghairihim lima shahaduhu minan naimi almuqimi, watu wa peponi siku ya kiyama watakuwa wakishughulishwa na nini? Fi ghairihim, si wao. Kuna mambo mengine ambayo sio wao ndio wanayoshughulisha. Kwa nini? Lamma shahiduhu minan naimi almuqim, kwa kile ambacho wamekishuhudia wao miongoni mwa neema za milele zenye kudumu, walfauzi alazimi, na mafanikio yalikuwa makubwa sana ambayo wanayaona hayo. Hayo ndio yanawafanya wao washughulishwe, wawe katika shughuli kwa mambo hayo, wakistajabu, wakishangaa, si kwa wao kwa wao. Waislamu hapa mimi na wewe tukishughulika na kwa sisi tunashughulika, nenda kule unafanya nini nini, mwili wako na, lakini kule si kwamba wewe mwili wako unaoshughulisha kama hapa duniani, unakwenda kule ukirudi chukua hichi weka hapa, sio hilo. Sikia mtu uko shughulini kweli, shughulini kweli kweli, Chukua, weka, ondosha, weka pale, fanya hivi, unahangaika wewe. Lakini hapo wewe unashughulishwa, lakini si kama wewe structure body yako inahangaika. Hakuna raha, kutufu dania. Unachokitaka huhangaiki, wewe unavuta tu mkono, huhangaiki. Kuna mambo mengine yamewafanya wao washughulike. Naye ni yapi? Kwa neema za milele wanazoziona na mafanikio makubwa ambayo wao hawakuyatarajia. Yale ndio wanafanya washughuli, si wao kama bodi zao, yale mazingira yale. Fahum yatafakkahuna fi dhalika, wao sasa wanaburudika kwa hilo, masrurina, hali ya kuwa wakiwa na furaha kubwa sana. Manhum? Inna ashabal jannati alyawma fi shughlin fakihun. Leo, alyawma, leo, dharfu, leo siku ya kiyama hiyo, fi shughlin fakihun. Hum, wao watu peponi, wa azwajuhum, neno azwajuhum tafsiri yetu ambayo tumetumia na wengi wanafasiri wanazuoni kwa maana ya wake, wenza wao na wenza wao. Kama hapa duniani wewe unaishi, lakini ili uwe na furaha kweli kweli lazima uwe wewe na mwenzako. Lakini kama unaishi huna mwenza, hauna furaha, furaha yako ni nusu nusu, mashaka mashaka. Lakini mwanadamu aliyekamilika vyema, yuko vizuri, kama anaishi yeye kama yeye, infirad, peke yake, hana mwenza, hana raha bwana, ana karaha tu. Viatu ni pea, mbona mavaa kimoja? Jamaa anamwambia wenzie, jamani, viatu hivi ni pea, mbona mnavaa kimoja? Ambia, mbona sote tumevaa viatu hapa? Sema hapa duniani tumeletwa sisi ni zauj, yani ni pea, huwezi kuwa peke yako. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, kila kitu tumewekea pea. Ya Adam uskun anta wa zawjuka, ya Adam kaa wewe na mwenza wako. Zauju ni mwenza, pea. Kwa hivyo hapa tulivyokaa sote, nyote mmevaa kiatu kimoja, kwa sababu kiatu ni pea, lakini mmevaa kimoja nyie, kwa maana kwamba nyote hapa hamna mwenza, uko peke yako, huna mwenza. Kwa hiyo bado una kasoro, huna utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, miongoni mwa alama kwamba Allah yupo ni Allah kukumbeni wenza, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Sasa wewe huna mwenza, una utulivu gani? Una raha gani? Umekosa. Kwa miongoni mwa neema za peponi, wale watu peponi hawezi kukaa peke yao, lazima watakuwa na wenza wao. Ndio kasema hum, wao watu peponi, wa azwajum, na wenza wao, kwa maana ya wake, fi dhilalin, wakiwa katika vivuli. Hawa hawatakuwa na joto, tafrani ya kuwakera na kuwaudhi joto hawana. Katika vivuli, ala al-araiki, tena wakiwa katika makochi, viti vya kifahari, ambapo unakaa unalala, unakaa unalala, yani raha, ukitaka kulala, ukitaka unakaa, yani unakaa kwa faragha. Arika jamu araiki, kwa katika viti, masofa, makochi, muttakiuna, wameegemea, sio peke yao, wao na wenza wao, fi dhilalin, wakiwa katika vivuli, neema, raha na burudani. Ala al-araiki muttakiuna, kwenye viti vya kifahari wamechegemea, wamekaa wao na wenza wao. Allah hawezi kutaja fanaka za watu peponi kama hajaweka kwamba watu peponi lazima wanaweza, lazima. Ndo ukamilifu wa furaha, ukamilifu wa raha ya kweli hapo, kwa sababu ndio maumbile. Inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawaiba atraba wa kawaib, hakika kwa wamchao Allah kuna fanaka Kubwa kweli kweli. Sasa tunafanya fanaka zenyewe, hadaika wa anaba, hii mabustani na mizabibu. Sababu sehemu ya bustani ina ziada zabibu, ndio maana ikaweka peke yake. Wa kawaiba atraba, pia kuna kawaib, wanawake ambao ni pera mshumaa, ndo kaib, pera mshumaa, ambao atrab, si wanawake waliokuwa vimbuda, atrab, hiri moja saizi, neema hiyo. Kwa hiyo ukamilifu unakuja katika mazingira kama hayo. Ndio pale akasema hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Hum wa azwajuhum, wao na wake zao, wenza wao, yatanaamuna ala al-asirra, wakiwa wakineemeka kwenye hayo asirra ni sarir, makochi, maviti kifahari, tahta dhilal janna alwarifa, chini ya vivuli vya pepo vile ambavyo vilivyoshonana vizuri, kivuli kizuri, yani kivuli chake ni kizuri, kimetengenezwa na miti iliyoshonana vizuri kabisa. Nani hao? Hao watu peponi. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiuna, wao na wenza wao wakiwa katika vivuli, ala al-araiki, kwenye makochi, viti vya kifahari, muttakiuna, wameegemea. Hum wa azwajuhum, wao na wenza wao, yatanaamuna, wakineemeka, ala al-asirra, kwenye viti vya kifahari, tahta dhilal janna alwarifa, chini ya vivuli vya pepo vilivyoshonana, vilivyokuwa vizuri kabisa, vivuli ambavyo vimeshonana, yani miti ina vivuli kutoka na miti ambayo imeshonana, kivuli safi. Anasema lahum fiha fakihatun, wao watapata kwenye pepo hiyo. Lahum fiha, wao watapata kwenye hiyo pepo nini watapata? Fakihatun, lahum fiha fakihatun. Angalia ilivyokuja, lahum fiha fakihatun, inkuja fakihatun fiha lahum na lahum fiha fakihatun, ni maana mbili tofauti ambazo yani moja inaonyesha maana ambayo iko juu kuliko maana nyingine, ingawa kwa haraka haraka zote maana moja, lakini sasa kutangulia lahum fiha na fakihatun fiha lahum ni tofauti, au fi fakihatu lahum fiha, akianza na khabar mubtada akaiweka mwisho, hiyo ni hasru, hakuna njia nyingine, ni yao tu wao matunda ndani ya hiyo pepo, hapati mwingine yote. Dhamiri ikianza mwanzo, iyyaka na'budu, ni wewe tu, hakuna mwingine tunayemwabudu, hakuna mwingine. Kwa lahum fiha fakia, ni yao tu wao katika pepo hiyo matunda. Tumesaitwa fakia, moja katika maana ni kwamba ukilila mwenyewe unaburudika katika moyo wako, wajisikia raha kweli, maana inaitwa fakia. Walahum ma yad'un, na pia wao watapata kwenye hiyo pepo. Wao unaunganisha hiyo nyuma, fia kwenye pepo hiyo, ma yad'una, yale wanayoyatamani, yale wanayoyataka watapata wakiwa ndani ya pepo. Lahum fi hadhihi aljanna, wao watapata katika pepo hii anwa'u min alfawakihi atayyiba, aina tofauti za matunda yaliyokuwa mazuri, min alinab, ikiwemo zabibu, watini na tini, warumani na komamanga, yote hayo watayapata wakiwa ndani ya pepo hiyo. Walahum kullu ma yatlubuna min almaladhi wa anwa'i naimi, na wao watapata humo kila wanayataka miongoni mwa mambo yenye kustaresha ya ladha, yenye raha, burudani, wa anwa'i naimi, na aina tofauti za neema, basi wao watazipata wakizitamani, humo wanapata, hakuna liloepuka. Ndio maana tukaambiwa ad-dunya sijnu lilmu'min wal jannatu lilkafir, hii dunia ni jela kwa muumini, ni pepo kwa kafiri. Maana yake nini? Ifahamike uzuri hadithi sahihi.
Hapa duniani muumini anaishi kwa mipaka, amedhibitiwa, hili haramu halifai, hili halali tumia, hivi haitakiwi, hivi inatakiwa, anaishi hivyo. Kafiri hapa duniani yeye anaishi kwa matakwa ya nafsi yake tu, haangalii halali wala haramu. Sasa kinyume chake, sasa siku ya Kiyama peponi, Muislamu muumini anaishi kwa matakwa ya nafsi yake, hakuna kaidi anayefungwa, anachokitaka kipo, anachokitaka anakipata. Ndio maana pombe haramu kule, pombe halali iliyokuwa mle mote, yani alivyoumbwa kule, anachokitaka anakipata, hakuna cha kumzuia. Hapa leo duniani tunalimitiwa, hichi sicho, hichi ndicho, hakifai kinafaa, lakini peponi hakuna hilo. Dunia ni pepo ya kafiri, anafanya kwa matashi ya nafsi yake, lakini muumini kwake yeye sivyo, anaishi kwa mipaka ya Mola wake mtukufu alivyoumba. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar, hakika Allah tabaraka wa taala atawaingiza wale walioamini na kufanya matendo mazuri peponi, chini yake inatiririka mito. Walladhina kafaru, ama wale waliokufuru, yatamattauna, wanastarehe hapa duniani, wayakuluna, na wanakula hapa duniani, kama taakulul an'amu, kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum. Wanyama wanakula vipi? Wanyama wanastarehe vipi? Wanyama hawana mipaka katika starehe yao. Wanyama wanachokula hawana mpaka, wanakula kwa mujibu wa matakwa ya nafsi zao. Basi ndivyo alivyo kafiri. Muislamu haiko hivyo. Muislamu atafanya haya si hapa duniani, hapa mashaka matupu, dunia dani dhaifu, madhara ni mengi. Kwa hiyo ndio maana amelimitiwa atumie hivi kwa sababu ya faida, hivi vitamletea madhara, atakosa amani ya kutafuta akhera yake. Kwa hiyo apate akhera vizuri, basi aishi hivi hivi, asiishi. Katengenezwa hivyo. Ambaye hataki apate tabu duniani, akhera ingie motoni akae milele. Lakini peponi sasa wewe faragha, hakuna limit. Ndo walahum ma yad'una, watapata kile ambacho wao wanakitaka. Walahum kullu ma yatlubuna min almaladhi, na wao watapata kile wanachokitaka miongoni mwa starehe huko akhera. Wa anwa'i naimi, na aina tofauti za neema. Fama talabuhu min dhalika hasul lahum, wanachokitaka katika hayo starehe neema, basi kwao kinapatikana. Hasul lahum, kwao kinapatikana. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun. Mbali na hayo sasa wanapata maneno haya, salamun qawlan min rabbir rahim. Kidogo ili tuifahamu vizuri ibara hii, wewe unayesoma natamani natumai sana kwamba unataka kujua, lakini pia si kujua tu wewe na kumfikishia mwingine. Kwa hiyo kuna haja kidogo tutazame lugha ya Kiarabu, ndo msingi wa kujua Qur'ani. Ukifahamu vizuri Kiarabu ni raha kweli kweli, lakini kama hutofahamu Kiarabu ukachukua tafsiri za Kiswahili tu utakuwa huna undani, utabidi ukariri. Lakini ukijua vizuri tafsiri inakuja pala pake. Neno salamun wote ni mubtada, hii haina shaka ni mubtadaun, lakini mubtada mara nyingi inakuwa ni maarifa. Sometime inaingia nakra kwa sababu, na hapa imeingia nakra kwa sababu, miongoni mwa sababu hizo ni dua, ni maombi hayo. Wanaombewa na nani ambaye anawapa amani hii? Si mwingine. Angalia mbele, salamun qaulan min rabbir rahim, ni amani. Ukirudi kwa Sheikh Abdullah nani, Sheikh Musa Barwani, tafsiri yake kaandika salamun na kaandika hivyo salamun, hivyo hivyo salamun. Kwa Kiswahili salamun ni maneno yatokayo kwa Mola mwenye huruma mkarimu sana. Kwa hiyo salamu mubtada, haina shaka, nakra kwa sababu ya maombi au dua, lakini qaulan fi ikhtilaf kwa wanazuoni katika irabu. Lakini kauli ambayo unaiona nyepesi na haraka na yenye nguvu zaidi ni qaulan, ni maf'ulun bihi, lakini nazigh al-khafidh. Kuna jari hapa ipo imeondoshwa, ambayo ndio ukitafsiri lazima utaisema tu salamun Hii salamun ni qaul min qawli min rabbir rahim, ni kauli itokayo kwa Allah ambaye ni mmiliki tena rahim, pole sana, mwenye huruma sana. Wanaambia watu wa peponi, nyinyi humo amani tupu itokayo kwa nani? Ni kauli itokayo kwa Allah. Mnaambiwa nyinyi mmiliki wa kila kitu. Ikiwa yeye ni mmiliki anasema neno haya, maana yake nini? Ninyi khuludun fiha wala mautun, humo peponi ni milele, hakuna kufa tena, hakuna mauti tena, ni raha ya milele yenye kudumu. Ibn Kathir katika tafsiri ana hadithi nyingi amezileta, lakini mimi nimechukua hadithi moja tu kwa maudhui yetu hii kukazia. Anasema hadithi ambayo anaizungumza Jabiri ibn Abdillahi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema bainama ahlul janna fi naimihim, wakati watu peponi wakiwa katika neema yao, idh sata'a lahum nurun, tamaki itaenea kwa wao nuru, farafa'u ru'usahum, tamaki watainua vichwa vyao, fa idha rabb ta'ala, tamaki Mola mtukufu Allah, qad ashrafa alaihim min fawqihim, yuko juu yao anawatazama. Faqala assalamu alaikum ya ahlal janna, amani ya kweli kwa ninyi watu wa peponi. Fadhalika qauluhu, hiyo ndo tafsiri ya neno lake aliposema salamun qawlan min rabbir rahim. Qala fayanzuru ilayhim wa yanzuruna ilayhi, yeye atatazama hao viumbe wa peponi na wao watamtazama yeye. Fala yaltafituna ila shay'in min na'im, kwa kitendo cha wao kumuona Mola wao, basi sasa itakuwa hapo sasa hawana tena hamu ya kwenda kwenye chote zaidi ya kumwangalia mia Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu yandhuruna ilayhi, madhali wanamwangalia yeye, hatta yahtajiba anhu, mpaka atakapokuwa haonekani kwa wao. Wayabqa nuruhu wa barakatuhu alayhim, tabakia nuru yake na baraka kwa wao. Wa fi diyarihim, na wao katika maeneo yao na starehe zao majumbani mwao. Kwa hiyo maneno haya ni yani ni maneno ukisikia ni watu wa peponi salamu alaikum, ni maamkizi ya watu wa peponi. Wanaambiwa na Allah tabaraka wa taala, assalamu alaikum ya ahlal janna. Anasema Allah nini maana yake? Amani kwao ya kudumu, sio hapa duniani. Yawezekana leo unajisikia sikia vizuri, kesho sivyo, au miezi mitatu hii uko vizuri, inayekuja sio. Alimuradi hii ndio dunia, lakini akhera ni amani ya milele isiyokuwa na tafurani tena, raha ya milele hiyo. Lakini wapi viumbe tuyaoni hayo hata mara moja. Kwa salamun ni amani, maneno ya amani ni kauli itokayo min rabbi, kwa Allah mmiliki wa kila kitu, muumba wa kila kitu, rahim, aliyekuwa mpole sana, mwenye huruma sana, mwenye rahma sana. Ndio mnazipata nyinyi leo watu wa peponi hapa leo rahma hizo. Anasema walahum fawqa hadha an-naimi, na watapata wao zaidi ya neema hizi, salamun hasil lahum, watapata wao amani ambayo itapatikana kwa wao, qaula min rabbir rahim bihim, ni kauli itokayo kwa Mola mlezi muumba mpole mwenye huruma kwa wao. Fa idha sallama alaihim, atakaposalimia wao, hasalat lahum assalamata min kulli lujuh, basi kutapatikana kwao amani kwenye kila engo, kwenye kila kona, kwenye kila namna. Wa hasalat lahum attahiyya allati la tahiyya ala minha, na itapatikana kwao maamkizi, hakuna maamkizi yenye daraja na kubwa kuliko maamkizi hayo wanayapata wao kutoka Mola wao mtukufu Allah Rabbu alalamin. Salamun qawlan min rabbir rahim, ni amani hiyo ambayo ni tamko Litokalo kwa Mola Mlezi Allah tabaraka wa taala kwa watu wa peponi. Imefungwa hapo sasa. Kinyume chake sasa hakuna amani hata kidogo. Amani hiyo imefungwa kwa inna ashabal janna alyawma fi shughulin fakihun, waliobakia wote sasa hawana amani. Kwa hiyo wanaambiwa lugha nyepesi, wamtazu alyawma ayyuhal mujrimun, jitengeni, kaeni kando, jitofautisheni leo enyi waovu, msichanganyike tena na hawa walikuwa sahihi. Hapa ndio tuko mchanganyiko, lakini akhira wataambiwa wamtazu alyawma ayyuhal mujrimuna, jitengeni leo enyi waovu, kuweni mbali, msishiriki, msichanganyike na hawa waumini. Wana yao tofauti na nyinyi na yenu tofauti, hayalingani hata mara moja. Wamtazu alyawma ayyuhal mujrimuna, jitengeni leo enyi waovu, jipambanueni, jitofautisheni. Wayuqalu lilmushrikina yawma alqiyama, patasemwa kuambiwa washirikina siku ya Kiyama, tamayazu anil mu'minina, jitengeni na waumini, jitofautisheni na waumini, kweni kando, pambanukeni. Fala yaliqu bihim an yakunu ma'akum, haifai kwa wao kwa pamoja na nyinyi, haifai wao kwa pamoja na nyinyi. Litabayuni jazaikum ma jazaihim, kwa sababu ya kutofautiana malipo yao pamoja na malipo ya nyinyi ni tofauti. Litabayuni jazaikum ma jazaihim, kwa sababu ya kutofautiana malipo yenu na malipo yao ni tofauti, nyinyi hamna hayo. Inna ashabal janna alyawma fi shughulin fakihun, baka salamun qawlan min rabbil, ni ya wao, nyinyi hamna mambo hayo. Wasifatuhum kama sifatum wasifatihim kama ma sifatihim, na sifa zenu nyinyi pamoja na sifa zao ni tofauti. Kwa hiyo mmetofautiana kwa sababu kutofautiana malipo yenu pamoja na malipo yao, na kutofautiana sifa zenu nyinyi na sifa zao, mmekuwa tofauti kisifa pia na malipo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo nyinyi jitengeni, kaeni kando, msiwe sawa na hawa, kaeni kabisa pembeni. Wamtazu lyauma ayuha almujrimun. Waislamu, leo ukiambiwa mbaya unasema si mbaya, wewe siye. Jamani, subhanallah, inawezekana tuko msitini hapa jamani, lakini kumbe kuna watu sio. Siku hiyo wanaambiwa jitengeni, tuliingia pamoja, kumbe katika sisi kuna watu sio washirikina, wanaabudia mizimu, mapango, wana vitu nyumbani, mifugo, wana mifugo ya ajabu, wanategemea hiyo pamoja na Mungu, washirikina hao, lakini tuko pamoja, tusali nao, hatujui, hatujuani. Sio wamtazu lyauma ayuha almujrimun. Maneno haya wataambiwa washirikina. Nani mushirikina? Ni sehemu ambayo tunaye waumini, anachanganyika kwenye waumini, hutamjua vipi? Kumbe mshirikina maskini ya Mungu hakufanya ibada ila kwa ria, hakufanya ili aonekane, ili asifiwe, ili apendwe, ili alipwe. Na mwingine huyo huyo yuko ndani ya msikiti, lakini hakuna mwanga kama yeye, mbaya kule kule, kuna kama yeye, ndani yake ana mahirizi hatari, kinasali huyo, anabudia mzimu huyo, kafuga majini huyo, anaishi kwa majini huyo, tunaye. Siku hiyo anaambiwa mtazu lyauma ayuha almujrimun. Bas, hawa wamekubali kushawishika na Ibilisi, wakawa wanachanganya ibada, wana Mungu na wana mashetani. Kwa hiyo leo kaeni kando, jitengeni. Wataambiwa hivyo siku ya Kiyama. Ya Rabbi, faniyadhu billahi min dhalika. Ya Rabbi, tuepushe kuwa miongoni mwa watu aina hiyo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, baada ya kuambia waovu siku ya Kiyama, kaeni, jitengeni enyi washirikina, na hii si kwa kuwaonea, ni wametaka wenyewe. Kwa nini Allah anasema alam ahadi ilaikum ya bani adama, kwani sikukuelezeni, sikukuhusieni enyi wana wa Adamu, alla ta'budu shaitana, kwamba jamani msimwabudie shaitani.
Haya mambo sikukwambieni? Alamu ahadi ilaikum, sikukuhusieni. Alwasia aqwa min al-amri, sijakuhusieni nyinyi nikakuamrisheni kwamba msimwabudie shetani enyi wana wa Adamu. Innahu lakum aduwwun mubin, kwani yeye huyo shetani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi, hafichikani tena, adui wake unadhihirika, mnauona. Sasa mbona mtu mwenye akili anapoona amadui, mbona anamwepuka? Ushajua kwamba huyu ni adui, mbona unamkimbia? Sasa kwa nini hamumkimbii Ibilisi ambaye ni adui wa wazi kwenu nyinyi? Anasema katika tafsiri yetu, alam usikum, alam usikum, yes, ya kuhusieni, wa amurkum, na kukuamrisheni, ala alsinati rusuli, kupitia ndimi za mitume wangu. Tangu mtume wa mwanzo mpaka mwisho nimewapa maelekezo akakupeni nyie. Wa aqul lakum, na nikwambieni, ya bani adam, enyi wana wa Adamu, la tuti'u ash-shaytana, msimtii huyu kiumbe shetani, birtikabi anwa'i al-kufri, kwa kufanya aina tofauti za ukafiri, wal maasi, na maasi. Inna shaytana lakum aduwwu, shetani mwenyewe ni adui, tena wadhihul adawa, wadui wake uko wazi, sio kwa hivyo. Fa kaifa liaqili, vipi kwa mtu mwenye akili, ayutia aduwahu, kumtia adui yake, alladhi, ambaye tadhharu lahu adawatuhu, ambaye uadui wake unadhihiri. Jambo la kushangaza, vipi kwa mwenye akili kumtii na kufuata amri ya adui yake ambayo uadui wake uko wazi kwake unadhihiri? Vipi kwa mtu mwenye akili akafanya hivyo? Na ndio maana watu wa motoni watakapoingia, moja katika hoja zao, hatukuwa tuna akili, hatukutumia akili zetu. Maana mwenye akili sasa akikaa akitulia, lakini ukipuuza akili yako utamtii Ibilisi na shetani. Ma kunna naqil, tungekuwa tuna akili sisi, ma kunna fi ashabi sail, lakini hatukutumia akili zetu sisi. Kauli itasema muovu siku ya kiyama, kwa nini nyinyi mmeingia motoni leo, ilikuwaje? Alam yatikum nadhiru qalu bala qad jaana nadhir, katujia mwonyaji na katuambia hii. Sasa ilikuwaje? Law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sairi, hatukuwa tukiwasikiliza wale wala tukizingatia, wanatuambia tunapuuza tu. Kwa hiyo tumepuuza akili zetu, mashikio yetu, tunaingia motoni. Ndio maana nasema vipi kwa mtu mwenye akili ambaye ashajua adui fulani kwa adui yake, tena uko wazi kwake yeye, afu bado anamtii vipi? Wa anibuduni, na nikwambieni nyinyi viumbe wanadamu kupitia mitume wangu hao, ndimi za mitume wangu, niabuduni mimi. Hadha siratun mustaqim, hii ndio njia iliyonyoka, haijapinda, iko wazi kabisa. Ama hizi subulu subulu hizi, mashaka makubwa shetani bwana, mambo yake anapindisha pindisha, mara hivi mara hivi, lakini njia iko wazi moja kwa moja. Sikwambieni hivyo nyie. Wa amartukum ya bani adama, na mimi nikakuamrisheni nyinyi wanadamu, antaabuduni, mniabudu mimi peke yangu, wahdi peke yangu, wala tushiriku bi shay'a, wala mimi Allah msinishirikishe na chochote, msishirikishe kwangu na chochote kile. Nilikwambieni maneno haya. Fa ibadati wahdi wa taati, ibada yangu mimi peke yangu na kunitii kwangu mimi peke yangu, tariqun mustaqim, ni njia iliyonyooka, yuaddi ila ridhaya, inapelekea kwenye radhi zangu mimi, wa dukhul janna, na kuingia peponi moja kwa moja. Lakinnakum lam tamtathilu, nyinyi hamkuweza kutekeleza ma ausaitukum wa amartukum bi, yale niliyokuhusieni na kuamrisheni hamkuyatekeleza, ndio maana mnaangamia leo. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, na hakika bila shaka nyinyi mmethibitisha hilo, Ibilisi amepoteza kundi kubwa miongoni mwenu. Jibilan khalqun kathir, kundi kubwa miongoni mwenu. Afalam takunu taqiluna, basi hamkuwa mkizingatia mkatafakuri, mkajiepusha huko duniani mpaka leo mmefika hapa. Walaqad adalla shaytanu minkum khalqan kathira, Sheitani amepoteza kwenu nyinyi kundi kubwa la viumbe. Afalam takun lakum uqulun, hamkuwa na akili nyinyi? Taamurukum bitaati rabbikum wa ibadati wahda, akili hizo zikikuhimizeni na kuamrisheni mumtii Mola wenu peke yake na mudu yeye peke yake subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa na kasoro tukuka. Watuhadhirukum min taati shaitani, na akili hizo zikawa zinakutahadharisheni na kumtii shaitani, alladhi, ambaye huwa aduun wadihun ala dawa lakum, ambaye ni adui ambao adui wake kwa wazi kwa nyinyi. Hamkuwa na akili hizo. Wanasema lau nasmau au naqilu, lau tungekuwa tulisikia sisi kupitia mitume wako hao au tukazingatia, ma kunna fi ashabi sair. Hii inathibitisha wazi mwanadamu usipotumia vyema masikio yako, hayo unayoambiwa leo ukasikia lakini ukayapuuza, akili yako isizingatie ikatafakari, never and ever huwezi kufanikiwa. Lakini tega sikio, wahafu kishasikia, zingatia, tafakuri kweli kweli. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Katika hayo kuna mazingatio, wako wanaofaidika nani? Wenye mioyo, wenye imani, wanamjua Mola, wanamjua nani? Allah. Lakini kuna mwingine hajafikia bado kumjua Allah, lakini ile kwamba akatega sikio tu akaona yuko hadhir, basi atapata hidayah. Lakini kwa hiyo upo hapa una yako tu, umekuja kwa lako tu, hata yasemwe shekhe, utatoka hapa ndo vile vile, hubadiliki chochote, kwa sababu wewe umekuja kwa yako, hujajia hasa kusema maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kapoteza wengi sana miongoni mwa ninyi. Hadhihi jahannam, basi leo hii hapa jahannam. Hadhihi jahannam, huu hapa ni moto wa jahannam, alati ambao kuntum tuaduna, nyinyi mlikuwa mkiaidiwa, ndo huu hapa huu leo. Hadhihi hiya jahannam, hii hapa ndio jahannam, ndo moto wa jahannam. Hadhihi hiya jahannam, hii hapa ndio jahannam, ndio moto wa jahannam, alati ambao kuntum tuaduna, nyinyi mlikuwa mkiaidiwa pia kwa moto huo, fi dunia, hapo duniani, huko duniani, ala kufrikum, kwa sababu ya ukafiri wenu. Jamani, kupinga kwenu huku kuna moto, ndo huu hapa huu. Wakanat ghaiban ankum, na ilikuwa moto huko mbali na nyinyi, hamuoni kwa macho, lakini sasa leo mnaona huu, shuhudieni kwa macho. Wa amma al-yawma faha antum tarawunaha ra'ya al-aini, ama leo nyinyi sasa moto mnaona kwa jicho la yakini. Muumini ana yakini kabla hajafa, kafiri yakini baada ya kufa. Muislamu muumini wa kweli yakini yake kabla hajafa, ya yakini kaona, kashuhudia kwa maneno matukufu ya Allah na mifano na maumbile ya Allah na dalili. Lakini kafiri mpaka afe ndio atashuhudia. Sasa wewe lingana na kafiri upate yakini baada ya kufa, umekula hasara kubwa sana. Amma al-yawma faha antum tarawunaha ra'ya al-ain, ama leo nyinyi sasa mnaushuhudia na kuona kwa jicho la yakini, hili jicho la kawaida, si njozi, kwa jicho sasa la kawaida tunaona. Islauha, si tukwambia wewe ndio jahannam ndio imekwisha. Islauha, ingieni al-yawma, leo sasa wanasukumwa na kusindikizwa kama wanavyolazimisha wanyama wako waingie zizini au sehemu maalum ya kwenda kuogelea, hawataki, wanaingia, ingia. Na ndio siku viumbe watasukumwa, wataswagwa, watakokotwa, watavutwa. Kwa islauha al-yawma, ingieni leo katika hiyo jahannama, bima kuntum takfuruna, kwa sababu ya yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyakanusha, kwa sababu ya ukafiri ambao mlikuwa mkifanya huko duniani, kwa sababu nyinyi mlikuwa mkipinga, mkiambiwa hamwamini, hamtaki. Matendo yenu yanakataa, akili zenu zinakataa. Kwa hiyo leo ingieni kwenye moto huu kwa sababu ya ukafiri wenu huko duniani, au kwa sababu ya yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyapinga mkiwa huko duniani. Udkhuluha al-yawm, ingieni kwenye moto huo leo. Waanu min harriha, na pateni tabu kwa joto lake la jahannam. Bisababi kufurikum, kwa sababu ya ukafiri wenu, billahi, kumkufuru Allah, fi hayatikum dunia, huko duniani wakati nyinyi mlikuwa mkiishi. Leo ingieni motoni. Waumini, haya maneno Si maneno ya ndoto za alinacha, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kila mmoja awe makini sana, atumie vyema neema ya usikivu, neema ya akili ambayo Allah amempa, neema ya nguvu ya kuweza kutafakuri kwa akili ambayo Allah amekupa, ili tusitukute haya. Wahaba Allahu lana al-aqla linufakira bi, Allah akatupa zawadi ya akili, tuzingatie kwa akili. Sisi sio hayawani, tuna tofauti na wanyama kwa sababu ya akili. Kwa hivyo tuzingatie kupitia akili zetu, yasitukute haya. Tukishindwa basi haya yatatukuta, fanyatu bila min dhalika. Tufike hapa insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.